Isipokuwa kupenda miujiza. Ikiwa ni siku yetu ya tano, na jambo la pili ambalo Mungu amenipa siku ya leo kuzungumzia ni kutopenda maandalizi yanayotujenga kiimani isipokuwa kupenda miujiza. Kutopenda maandalizi yanayotujenga kiimani isipokuwa kupenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la pili ambalo Mungu amenipa kulizungumzia siku ya leo, na ameniruhusu kuhubiri, kwa hiyo nitahubiri hapo baadaye. Namwambia leo ni moto, sema ni moto tena. Bwana Yesu asifiwe. Kutopenda maandalizi yanayotujenga kiimani isipokuwa kupenda miujiza, tukibebwa na kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 6 na ule mstari wa 11. Waebrania sura ya 6 na Waebrania sura ya 12 mstari wa 6 na mstari wa 11, Biblia inasema, mstari wa 6 unasema, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Fuatisha na mimi maneno hayo, sema naye humpiga.
Naye umpiga.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ana kiboko kizuri. Waebrania 12 mstari wa 11, 6 kwenda wa 11, Biblia inasema kila adhabu wakati wake haionekani kuwa ni kitu cha furaha. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, bali cha huzuni. Lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani, matunda ya haki yenye amani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao mna amani kama mimi? Amsha mkono wako tena, alafu mshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Watu wa Mungu, tunajua kabisa kwamba shetani anaweza kufanya miujiza. Amen. Shetani anaweza kufanya nini? Miujiza. Tunakumbuka kitabu cha Ezekiel 28 anasema shetani alivyoshuka huku, Mungu alikuwa amemuumbia uimbaji, na alivyokuja na uimbaji, Biblia inasema alishuka na upako na utukufu. Kwa hiyo maana shetani bado duniani amekuja na upako wake. Kwa hiyo anatumia upako wake kufanya mambo yake hapa duniani. Kwa hiyo shetani anaweza kufanya muujiza kabisa ukakamilika, na mtu kama alikupona akapona. Kwa hiyo shetani anaweza kufanya muujiza. Na kwa namna hiyo sasa kanisa anataka lirukie mbele gari, yani anataka kujifunza kuendesha gari, anataka lirukie mbele. Kwa watu wengi sana wanaumia kwa sababu wanapokuwa kwenye matatizo hawataki Mungu awaandae ili wakue kiimani. Biblia inasema tunatoka imani mpaka imani, utukufu mpaka utukufu. Sasa watu wengi sana kama kanisa wakishapata matatizo hawataki watembee kiimani, wanataka waende wapone haraka, wanataka wafanikiwe haraka, wanataka wanunue magari haraka, hawataki kupita kwenye maandalizi. Sasa kwa namna hiyo shetani ametumia hicho kisa kuwadanganya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taratibu za Mungu ni kumwandaa mtu, ni kumwandaa mtu kabisa. Tuliposoma Waebrania 12:11 anasema kwamba wakati wa adhabu si nzuri. Unapokuwa unampiga mtoto wako kiboko, si mzazi kwamba umpendi mtoto. Unampiga kiboko ili baadaye awe ni mtu mzuri. Sasa kuna kiboko cha Mungu. Kiboko cha Mungu manake ni maandalizi. Mungu anakuwa anakuandaa ili uweze kufika eneo fulani, uweze kufika level fulani, uweze kufika hatua fulani. Mungu anapokuwa anakuandaa, hicho kipindi sio kipindi kizuri. Sometimes ni kipindi ambacho kina huzuni, ni kipindi ambacho wengi wanakutenga na kudharauliwa, ni kipindi sana cha aibu ambacho wakati mwingine wanadamu wanaweza wasikuelewe, lakini kipindi ambacho Mungu, kipindi unaumia, kipindi unalia, Mungu anafurahi. Yaani kipindi unateseka vizuri, Mungu yeye anachekelea, kwa sababu ni kama baba anapokuwa anampiga mtoto kiboko, mtoto anaumia vizuri na anasema baba yangu unanitesa, unaniumiza, lakini Mungu yeye anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Mungu makofi tena ya shangwe na vigelegele. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na ule mstari wa 2. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 2. Haleluya. Haleluya Bwana. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2. Biblia inasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu anaambia wana Israeli kwamba Mungu yeye ana kawaida ya kumtweza mtu, kumtweza, kukujaribu, Kukutweza maanake ni kipindi ambacho Mungu anakufanya wewe aibu, uonekane wewe sio wa thamani. Anakuonyesha kama vile wewe hauna thamani kwenye jamii, hauna thamani kwenye kanisa. Ni kipindi ambacho wengine kabisa wakuona hawezi kuona kitu ulicho nacho. Na shetani anaweza pia Mungu kumruhusu shetani aingilie watu kabisa, wengine wakuchukie, wengine wakudharau, wengine wakubeze kabisa. Ni kipindi ambacho Mungu anafanya makusudi kabisa, kwa sababu anasema Mungu anakutweza na kukujaribu. Na anasema kama anakupiga kiboko, ni wakati ambapo Mungu anakupiga kiboko. Unapoona hatua hizo na wakati huo, ujue ni wakati ambapo Mungu anataka akuinue. Hebu piga makofi kwa Mungu tena ya shangwe na vigelegele. Mungu akitaka kuinue uingie hatua nyingine, level nyingine, lazima Mungu akuandae vizuri. Na maandalizi ya Mungu si mazuri, ni maandalizi ambayo ni magumu wakati mwingine, ni maandalizi ambayo yanaweza kusababisha moyo wako uchoke, moyo wako wakati mwingine upate shida au upate tabu kabisa, lakini Mungu anakuandaa hivyo. Sasa watu wengi hawapendi maandalizi, wanapenda kurukia mbele gari. Kwa hiyo wakishaona kitu kama hicho, watu wengi wanakimbia. Na sana sana nyakati hizi utakuwa unaota ndoto sana za kwenda shule, za kufanya mitihani. Utaota sana namna hii. Siongei kama natoa hadithi, niongee vitu ambavyo vimekumba maisha yangu, nimevifundisha mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninapokuwa naongea ninajua kwa nini naongea hichi kitu. Na watu wengi sana wakipitia maeneo haya sio watu wa uvumilivu, ni watu wa kupata shida. Tunakumbuka Ibrahim anaambia kwamba uende katika nchi ya ugeni. Kumbuka Ibrahim hana ndugu kule, aende katika nchi ya ugeni. Unakuta hujazoea na watu ambao labda majirani zako hujazoea nao, ni nchi mpya, ni nchi ambao kuna watu wanaishi. Mungu anakuambia Ibrahim, nenda katika nchi ngeni, nenda nchi ambayo hujaizoea, lakini Mungu anakuambia nenda. Kwa hiyo tunaweza kusema Ibrahim alipata mafanikio, lakini mafanikio ya Ibrahim yaliendana na uvumilivu. Hebu nyosha mkono wako juu. Hebu mpigie Mungu makofi tena ya shangwe na vigelegele. Ibrahim hakufanikiwa kizembe kizembe. Hakufanikiwa kiwepesi wepesi kwamba unajua ameamka leo amepata. Hakuna kitu kama hicho. Ibrahim aliandaliwa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua habari za Gideon. Gideon aliandaliwa vizuri. Alianza amedharauliwa kabisa. Kipindi ambapo watu wanapigana vita, yeye amejificha, anapepeta ngano. Lakini Mungu anamtokea, anamwambia wewe shujaa, anamwambia shujaa, anamwambia mimi ni mtoto wa mwisho kwenye familia. Mimi kabisa sifai mbele za jamii hii. Sasa unaniambia mimi ni shujaa? Anakuambia wewe ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mafanikio ya mwanadamu hayapo mikononi mwa mwanadamu, isipokuwa yapo mikononi mwa Mungu. Amen. Kwa Mungu anapotaka akufanikishe, haijalishi maadui watakuwa wengi, haijalishi wanadamu watasema, Mungu akitaka kukufanikisha lazima akufanikishe, isipokuwa Mungu anakupitisha kwenye maandalizi. Andika pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza, katika kipindi cha maandalizi, katika kipindi cha maandalizi, Mungu anakupa kazi ya kuchunga kondoo kabla ya kukutana na Goliath. Katika kipindi cha maandalizi, Mungu anakupa kazi ya kuchunga kondoo kabla ya kukutana na Goliath. Katika kipindi cha maandalizi, Mungu anakupa kazi ya kuchunga kondoo kabla ya kukutana na Goliath. Zaburi 78, 70, 72. Zaburi 78 mstari wa 70 mpaka 72. Zaburi 78, Zaburi 78, haleluya Bwana. Zaburi 78 mstari wa 70 mpaka ule wa 72. Zaburi 78 mstari wa 70 mpaka 72. Katika kipindi cha maandalizi, Mungu anakupa kazi ya kuchunga kondoo kabla ya kukutana na Goliath. Zaburi 78, Zaburi 78 mstari wa 70 mpaka 72. Amen. Kama umeshamaliza kuandika sema amen. Katika kipindi cha maandalizi, Mungu anakupa kazi ya kuchunga kondoo kabla ya kukutana na Goliath. Katika kipindi cha maandalizi, Mungu anakupa kazi ya kuchunga kondoo kabla ya kukutana na Goliath. Katika kipindi cha maandalizi, Mungu anakupa kazi ya kuchunga kondoo kabla ya kukutana na Goliath. Zaburi 78 mstari wa 70 mpaka 72. Biblia yangu inasema hivi, 78 70 mpaka 72. Akamchagua Daudi mtumishi wake, akamwondoa katika mazizi ya kondoo, nyumba ya kondoo wanyeshao. Alimwondoa awachunge Yakobo Watu wake na Israeli urithi wake. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao wanaamini kwamba Daudi alikuwa anachunga kondoo? Tunajua kabisa, amen. Wangapi wanajua kwamba Daudi alipigana na Goliath alimshinda? Sasa nisikilize vizuri. Maisha yote ya Daudi katika utoto wake wote, kuchunga kondoo hakukuwa bahati mbaya. Kuchunga kondoo kwa Daudi hakukuwa kwa sababu alikuwa mtoto wa mwisho kwenye familia. Kuchunga kondoo kwa Daudi hakukuwa kwa sababu wazazi wake wakina Yese waliamua kwamba mtoto wetu kwa sababu mtoto wa mwisho achunge kondoo. Mungu angeweza kumwambia Eliabu ambaye alikuwa mkubwa wake achunge kondoo, lakini Mungu kwa makusudi kabisa akamwambia, akapitia kwa mzazi wake akamwambia, sasa Daudi uchunge kondoo. Na tunajua kabisa Daudi kwenye familia yake alikuwa ni mtoto wa mwisho na alikuwa mtu ambaye amedharauliwa sana. Na kipindi kile ambacho mtumishi wa Bwana anaenda kumpaka mafuta, hawakudhania wala hawakujua kwamba Daudi ndio angelikuwa mfalme baadaye. Na kipindi hicho alikuwa anachunga kondoo. Lakini sikiliza vizuri, kipindi Daudi anachunga kondoo ni Mungu ni makusudi yake. Tunapata wapi? Zaburi 78 anasema kwamba Daudi alichunga kondoo na Mungu alipoamua kumtoa katika mazizi. Maana kipindi ambacho Mungu aliamua kutoa zizini ndio alikutana anapigana na Goliath. Sasa kabla ya kukutana na Goliath kwanza, Mungu alimwandaa Daudi kukutana na kuchunga kondoo na kuchunga kondoo na mbuzi akiwa kichakani, akiwa msituni. Sasa nisikilize vizuri. Unajua kabisa wachunga kondoo tabia zao. Wachunga kondoo tabia zao wakati mwingine sio nzuri. Mimi nimechunga kondoo nikiwa na miaka nafikiri 5 6. Ni wakati ambao si wakati wa heshima, kwa sababu wewe unakuwa msituni peke yako na wewe unafurahia kuona mbuzi wanakula majani, unafurahia kuona kondoo wanachunga. Sasa nisikilize, ni kwamba kipindi cha kuchunga kondoo ilikuwa Mungu anamtrain Daudi jinsi ya kuchunga kondoo wake. Kwa sababu Biblia inasema hivi, awachunge Yakobo watu wake. Ina maana Mungu alimpa Daudi kuchunga kondoo ili amfundishe namna ya kuchunga kanisa. Haleluya. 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 Naomba mic nyingine. Muwe na amani, Mungu atatusaidia, atamaliza. Haleluya. Haleluya.